Na Tanzania. Hivi vitu ni vya kwao. Kwa hiyo ili kupoteza ako ka ushahidi, ndio maana wanataka kupita pita na akatopotea. Nchi za wenzetu hizi kupoteza ushahidi ni ngumu, ni ngumu, ngumu kumeza. Hii ngumu kumeza inaitwa. Hawatopoteza ushahidi, lazima wataingizwa kwenye kategori ya watu wanaojihusisha na masuala ya mihadarati katika ulimwengu wa soko la wauzaji wa mihadarati, na wapo wameshaingia, na ndo mfumo na ndo jeuri ambao huyu bibi jini huyu anayejivunia kwamba hata kama wazungu wa watu mchangia, basi atauza mihadarati, wataendelea kuitengeneza hiyo serikali yao na kuwahonga wakina Mafwele ili waendelee kuteka watu, waendelee kuua watu. Sasa tunasema sisi yale matundu yote ambayo yalikuwa yamezibwa kwa ajili ya mafanikio yao, tutaendelea kuyazibua na tutaendelea kuwaambia dunia kwamba hiki ndicho wanachokifanya hao na hatuwataki. Mimi hata nifike kesho Tanzania nikiulizwa wewe rais wako nani, nasema rais wangu alikufa, Magufuli. Sina rais, sina waziri mkuu, sina spika wa bunge, sina bunge, sina mbunge. Hata mkoa niliozaliwa simjui mbunge wangu ni nani, na sijawahi kusikia kama kuna uchaguzi ulifanyika. Tunachokitaka tupewe haki zetu kama raia, tuheshimike kama raia, na hatutoheshimika hivi hivi mpaka tubebe ugali. Wao wameshika mboga na sisi tuchukue ugali tuondoke nao. Tutajua tutakapokwenda kuutulia na tutaanza maisha yetu na Watanganyika watakaokuwa pamoja na sisi. Hili swala la kumweka Lissu huko, wamweke watakavyo, wafanye watakavyo, lakini wao wenyewe ndo wanaumbuka, wao wenyewe ndo wanalipana pesa. Sisi hizo pesa tunajua sio za kwetu, kwa sababu zingekuwa za Watanganyika wangekuwa wanatusikiliza, na zingekuwa kweli ni kodi za Watanganyika wangekuwa wanatusikiliza tunachokisema. Sio sisi tu, walioko wengi wanazungumza kwamba lazima haki za Watanganyika zifuatwe. Wazungu wameshasema, waskini wameshasema mara na mara na mara, hawaelewi. Kwa hiyo hawa watu sisi tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuondoka na ugali. Kama wao watabaki na mboga sawa, na sisi tuchukue ugali tuondoke nao. Kama mimi ningekuwa na uwezo wa kusema kwamba kuna pori huko la nchi nyingine huko tumepewa, mimi tungewachukua Watanganyika wote wazalendo tukaenda kuishi huko, afu tukawaacha wao, tuone kama wataweza kufanya. Na baadaye tu hawa wangeanza kutuandikia na sisi tunataka misaada kutoka kwetu, kwa sababu sisi tuna akili, wao hawana akili. Haiwezekani ufiche maiti kwa rangi nyeusi. Juzi juzi hapa kuna wananchi wamewafumania na viroba vya watu, walikuwa wanavitoa wapi? Wanavipeleka wapi? Haya mambo lazima tuyapiganie. Ndugu yangu hapa Mswabaha, Mungu tu kamsaidia. Kwanza nampa pole sana na hongera kwa kazi aliyoifanya. Hivi ndivyo watakavyokuwa wanaumbuka kila siku. Wataumbuka kila siku, wataumbuka kila wakati, wataumbuka kila tarehe kwa mambo mabaya wanayoyafanyia Watanganyika. Mnatuma askari. Dada Maria, nyinyi ambao mko hapo, mimi kwa hii kesi ya Mswabaha natamani hata nishiriki, na sijajua nitashiriki vipi.
Ehe. Ngoja nitakutafuta uje ushiriki bwana, mambo ya changamka.
Yaani naipenda hiyo kesi kwa sababu hao watu lazima watatuambia wengine ni kina nani, na hao ndo key ya kwetu ya kujua sasa, okay, ule ugali tutakaonyanyuka nao tutanyanyuka nao kupitia hao. Hao watatuambia pia, hao watasema. Tena serikali ya Kenya isiwaoji kwa kupitia polisi, watupe sisi wenyewe tuwaoji. Watasema, yani lazima waseme. Watasema Maria alikuwa amefuatwa na kina nani, nani aliwatuma, na Mswabaha alikuwa amefuatwa na nani na nani aliwatuma. Watasema hao hao waliokamatwa, na hiyo gari walipewa na nani, mafuta walipewa na nani, vile vitu vyote walivyokamatwa kwenye gari watasema vilitoka wapi. Simu zao zimekamatwa, watasema. Mtu ameseviwa kachumbari, watamsema kachumbari ni nani, pilipili hoho ni nani, sijui nani ni nani, watataja tu. Lakini kama serikali ya Kenya ikipata vishawishi vya kuhongwa na wakina Abduli na kuwaachia watu kimya kimya, basi na wenyewe ni wasaliti kama wasaliti wengine. Lakini kama watasimamia haki serikali ya Kenya, na kama wanataka kulikomboa taifa la Tanganyika kupitia huo umoja wetu wa East Africa, basi hao watu wanatakiwa wadhibitiwe, wataje A to Z, from A to Z, watuambie ni nani aliwatuma, kwa nini aliwatumwa, walilipwa kiasi gani, wataje kwa majina na namba za simu zao waliowatuma tuzijue, alafu ndo tuanze nao hao, na hao ndo watatuambia bosi wao mkuu ni nani, kama sio Samuya na mtoto wake Abduli.
Hawa watu hawa lazima tudili nao ipasavyo. Watatuteka, watatufira, lakini na sisi kuna siku tutawageuzia haya matukio na watajua na wataelewa kwamba okay, sasa wale wanaharakati wameshika hatma ya nchi yao, na ndio maana wanakataa kutupa uraia pacha kwa sababu wanajua we are intelligent na tuna uwezo wa kubadilisha hiyo nchi na kuwafanya Watanganyika waishi kama mbinguni. Huo uwezo tunao, ndio maana hawataki. Wamelala kwenye mirago kwa sababu wanajua tukisimama kwenye spika, tukianza kuomba kura kwa wananchi, tukitoa mada zetu, Watanganyika wataelewa na watatupa kura na Ikulu tutaingia. Ndio maana hawataki kutupa uraia pacha kwa sababu wanajua wajinga wanaokaa nao ndio wamezoea kukaa nao. Wamezoesha hao wajinga wajinga hao wakina Mafwele, wakina Muliro, wajinga wajinga wenzao hao ndio wamewazoea kukaa nao, kwamba kila wanapowapa hizo milioni 2, milioni 3, wanajua watu wote wanaongeka, watu wote wanapitika, watu wote wanapewa rushwa, ndio wanafikiri fikiri hivyo. Sasa sisi kizazi hiki cha Magufuli, kizazi cha Magufuli yule baba pamoja na mabaya yake, lakini alitupa key ya kujua what is going on in our country. Tunajua ni kitu gani mpaka sasa kinachoendelea. Na kweli wajisemee wanaharakati wengine wenzangu, watu wote wanaogusa tu mikono yao wanawateka, wanawaua. Sasa sisi tuliobahatika kuwaponyoka kwenye mikono yao na kuwaponyoka kwenye midomo yao, sisi tutakuja kufanya kitu ambacho hawatokitegemea. Dada Maria anarudisha maiki. Asante kwa kunipa nafasi ili tuwape nafasi watu wengine. Asante.
Asante sana Kelvin, nashukuru sana hiyo nitakutafuta kwa ajili ya hiyo kesi. Lakini kuna jambo umeliongea, mi nadhani ni muhimu hapa kuipigilia mstari kuhusiana na hila uraia pacha na pia wao kuwa wajinga na wamezungukwa na wajinga. Mara nyingi sana watu kama hawa, unajua mimi huwa nasema wanakuwa na kile kitu kinaitwa inferiority complex. Sasa hawataki kabisa wapate watu ambao wanawazidi uwezo, kwa sababu ni kama vile wao wanaona kama itawapunguzia chochote. Mtu mwenye akili anatafuta mtu mwenye akili zaidi ndio awe anamshauri na sio the other way around. Lakini sasa hili swala la utekaji, mauaji na nini, clearly, yani wala hata sio kitu cha kuhoji, ni mtu ambaye kwanza kuna kikundi, alafu kuna layers of people. Layer ya kwanza ni watu ambao wako ndani ya mfumo wa jeshi ya polisi. Layer ya pili ni watu ambao wako nje ya mfumo rasmi ile, kwa hiyo hawana vyeo, hawana nini. Kwa hiyo hawa watu kama ulivyosema, hata kama utawapata hawa ambao hawana vyeo wala nini, unaanza nao, lazima watakupeleka kwa watu ambao wako connected to the highest power. Sasa hili swala mimi nakubaliana nawe kabisa Kelvin kwamba ni Mungu ameingilia na tuna fursa ya kipekee na tutaendelea kufuatilia, hatutaacha, na kama kutakuwa na jambo lolote nitakucheki. Shukran sana. Sasa kuna mtu asante Kelvin.
Thank you.
Kuna mtu hapa ameomba maiki, nikataka kumpa kaporomokolea mbali. Jamani wapendwa, hizi maiki hizi msipokuwa mnaziomba kwa kujiamini, inakuwa ni ngumu kwa sababu sisi pia tuwaone, lakini hata nikikupa mic ukiona kwamba inazunguka zunguka, unapanda juu unaanguka, usikate tamaa, ni kurudi tena na tena. Na mi bado naendelea kusema tunadili na watu wajinga sana, watu ambao wana pesa na kutokana na hizo pesa basi ni kama mi nasema wanawashwa tu, akili zao hazijatulia. Kwa hiyo wao wanawaza tu kwamba kwa hizi pesa ninunue nani, nifanye nini ili nivuruge. Najaribu kucheki hapa lakini sijaona mtu mwingine akiomba mic. Sijui Mshabaha, unaona pale wako kama kuna mtu mwingine ambaye ameomba hapo mic. Okay, sijui kama unanisikia Mshabaha, najua unafanya mambo mengine mengi.
Kwangu hakuna pia.
Okay.
Kwangu hakuna pia.
Basi okay, tutasubiri kidogo watu waombe maiki ili tuweze kuongeza wachangiaji wawili watatu, lakini naona hasa pamoja na haya mengine mengi, leo nadhani tumekuja kupata mjadala ambao tumepata conclusion nzuri kwamba kama hawataki kutolewa kwa karatasi lazima tutumie mbinu nyingine, na mbinu hiyo si nyingine bali ni kushinikiza.
You know.
Sasa kuna watu walisema watashinikiza kwa njia gani, hivi na hivi, wengine hawakusema, lakini kiukweli shinikizo lazima wapelekewe, na hii haitakuwa ni jambo ambalo litakuwa ni jepesi.
Lazima liwe ni pressure ambayo ni kubwa.
Nyama kwenda kukomboa nchi yao. Hicho ndio kitakuwa kichwa cha habari. Asante sana host.
Asante, asante, asante Jackie. Oya, oya, mwingine aje akazie hapa hapa kwenye vuzi hapa. Tunataka mtu akazie misumari hapa. Hapa bwana, mimi naona kumekaa vizuri hapa kwenye toka bila nguo, hasa wakina mama. Imekaa bomba sana hii.
Inasaidia tusiponyoa, inasaidia kuzuia nani vumbi. Alafu ipo nchi hiyo wanawake walivua nguo, nafikiri mtu akigugu ataona. Na kuna wengine walivua sidilia, wakavua, walienda wakavua.
Wewe hata sidilia tu. Nyonya zianguke hizo basi tunakomboa nchi.
Tena mmoja alifanya bungeni, walifanya bungeni.
Karibu dada Leonardo.
Kwa hiyo mnanishauri,
Bongelea misumari hapo. Au mboga mboga unataka kuongea?
ndio nasema, kwa hiyo mnanishauri nisinyoe kuanzia leo mpaka siku ya kukomboa nchi.
Wewe na uchafu wako kama unajua ukutane na shemeji Maximilian umefika hapo hujafungua mic, hebu fungua mic yako kidogo.
No, kama, yani wewe tukishatangaza tunakomboa tarehe ngapi?
Oya, mimi niacheni kwa hapa.
Hamna naye acha mzee. Hebu panda tupe vitu mzee. Nafikiri umekuwepo hapa muda mrefu, utakuwa na kitu cha kuchangia kidogo.
Okay. Okay, kwanza mimi nilichokuwa nataka kusema mwanamke kwanza ana uwezo mkubwa sana katika ukombozi wa jamii husika. Kama ukiangalia Ellen Johnson Sirleaf alichukua Liberia ikiwa iko katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, wakiwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, yaani nchi haitawaliki, lakini mwanamke yule kaichukua ile nchi, kawaunganisha watu wote kwa pamoja mpaka Umoja wa Mataifa ukamtunuku tuzo ya Nobel ya amani. Ndo mwanamke pekee kutoka Afrika akiwa kama rais aliotunukiwa ile tuzo kulingana na mzozo wa nchi yake husika na kutatua. Kwa maana hiyo, wanawake kama mkiamua mnaweza. Sisi hatuwezi kufanya hivyo wenyewe mnaosema hivyo kwamba kutembea hivyo, lakini sisi ni action tu, kama akija ngumi tupigane ngumi hivyo. Lakini kwa nyinyi kama nyinyi mnatumia mbinu nyingi hata za psychology kama hivyo, mmekaa mmetanda barabara mbele, manake hamna mtu yeyote anaweza akawagusa. Mimi naweza nikachangia kwa engo hiyo.
Asante sana, asante sana. Nani Maximilian, jina lako lingine ni lipi mzee? Sijakufahamu vizuri.
Yeah, yes, nilikuwa natumia yes, nimechange
Unaona. Karibu sana bro.
unyama.
Haya, mboga mboga ulikuwa unataka kuongea.
Hapo
Mjukuu eh? Okay.
kama mboga mboga anaongea.
Mboga mboga ngoja aongee kwa sababu yupo kwenye wifi ya jirani, tusimchomeshe sana mahindi hapo nje.
Kwanza
Na mbu sasa hivi baridi, aongee afarudi ndani.
acha mambo yako wewe, niko ndani. Ona hapo, naongezea hapo kwa Jackie alivyoongea. Jamani, sisi wanawake tunaweza, na hasa hawa maaskari hawa, sijui mapolisi, sijui wanajeshi, wengi wao ni wauni wauni tu, yaani wakishaona wanawake akili zao zinachanganyikiwa. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawaingia kwa njia yoyote ile na tukashinda. Yaani naonaga hata zile picha za kivita zile, unakutaga kuna wanawake lazima wawepo humo wanaoweza kwenda kumshawishi adui. Ndio maana hata katika Biblia unaona walimtumiaga nani Delila, wakaenda kumshawishi Samsoni mpaka wakamshinda. Kwa hiyo hata sisi wanawake tunaweza kuwashawishi, maana wanaume ni wadhaifu, na katika taifa hili unaona wanaotutesa sana hapa ni hao wanaume kina Mafwele hao sijui na nani ndio wanaotesa hii nchi. Kwa hiyo tukienda tukawaingia vizuri kwa kuwashawishi kama Delila alivyokuwa anamshawishi Samsoni, hii vita mbona ni ndogo sana kwetu, yaani tunashinda mapema sana. Sema bado wanawake hatujaamua kukomboa nchi yetu, lakini tukiamua basi ni muda mchache sana nchi yetu tumeikomboa, na huu mchezo unaisha kabisa, na watu wanaoendelea kupiga hela mtandaoni mchezo utaisha na hela zitakata kabisa. Kwa hiyo tuamke, Tuache kulala, maana tunapoendelea kulala humu wenzetu wanaendelea kutuumiza, CCM inaendelea kutuumiza, na wenzetu humu mtandaoni wanaokula hela humu wanaendelea kula hela kuumiza wengine wanaochanga huko au wanaochanga wenye hela zao huko. Kwa hiyo tuamke, tupambane ili tukomboe nchi yetu na tukomboe na wenzetu wanaoteseka humu mtandaoni.
Asante sana dada mboga mboga. Haya, sasa urudi ndani, usije ukakatwa na.
Asante, naomba nichangie hapo. Mimi binafsi sioni haja ya watu kusema tunachanga, sisi tunanunua silaha. Hapana, silaha za mapambano zote anazo mwanamke katika hii vita ya kukomboa hili taifa. Hatuhitaji kuchezea hizo hela kununua silaha, hatuhitaji kabisa kununua silaha. Silaha za nini? Tunatakiwa tutoke wenyewe, sisi ndio tukatumike kama silaha. Yaani sisi tutatangulia pale mbele wanawake tukiwa uchi na watoto zetu, na watoto pia nao uchi. Nyuma kama wanaume ndo watachukua silaha haya, lakini sisi pale mbele tunatembea kama tulivyozaliwa. Hatuhitaji silaha, watachagua wenyewe watupige bunduki za mbele au za nyuma. Lakini tuache kuchanga au kusema tunataka tununue. Hakuna cha kununua, hakuna cha kununua. Tarehe 29 watu walinunua silaha? Hawakununua silaha. Sasa sisi tunaongeza ubunifu zaidi kwamba silaha hatununui na maandamano yetu yatakuwa ya uchi. Haya maandamano mkiyapromote yataleta maana sana. Maandamano ya uchi yana nguvu. Tena mama yako anavua nguo, wewe askari, mama yako uone uchi wake pale, utaweza? Huwezi. Watainamisha vichwa chini. Hawa wanavyozidi kuinamisha kuona haya, sisi tunazidi kuchanja mbuga, tunajikuta tumeingia Ikulu, tunamtoa yule mwanaharamia pale, tunakomboa taifa letu. Lakini ikiwa tunajadiliana tukanunue silaha sijui Kongo Kinshasa, jamani, tutachezeana akili mpaka hizi pesa zitaisha. Watu watachangiana hizo silaha. Silaha gani? Hakuna silaha zaidi ya kutembea uchi. Haya ni maandamano makubwa ambayo tutakuwa tumeyafanya katika ukanda wetu huu wananilia wa Afrika na wa East Africa kabisa, maana hata Wakenya hawajawahi. Na uchi wenyewe sio naachia sidiria na chupi, unang'oa kila kitu, unaingia pale kama una kipara au una manyasi itafahamika hapo, lakini kikubwa taifa likombolewe, kwa sababu hatua tuliofikia ni hatua mbaya. Vijana wetu wanasoma hawapati kazi, ajira zimekuwa ngumu, kila kitu wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Wewe mama uliosomesha mwanao kwa kuuza tumbaku huko Tabora, mwanao hajapata kazi, ingia matako nje. Huu ndio muda kuingia matako nje, huna cha kupoteza. Huyo kijana unamtegemea kwa ajili ya kesho akusaidie, lakini hii nchi na serikali hii inafanya figisu figisu, mwanao asifanye kazi, asipate ajira. Umelea, umesomesha mtoto, wewe na mwanao te mnakaa ndani, hakuna kumsaidia mwenzie, kisa nini? Uone. Kwa hiyo wewe utaogopa kutoka nje kwa sababu gani? Wakati umepoteza hela nyingi kibao, matako yako na hela zako ulizopoteza, kipi cha thamani? Matako yako tena katika ukombozi hayana faida. Wewe ni kuyatoa nje tu bila kusimama. Wanawake wakitanganyika bila kusimama, hili taifa tutalikombolea huku ku TikTok, tutalikombolea huku ku TikTok kwa nondo. Lakini tukiamua moja kwamba kazi ni moja, mwendo wa mavuzi mpaka Ikulu, nchi hii tutaichukua. Ila tukisema ko tunaongea ongea, tunachangisha silaha, silaha za nini? Huo ni matumiaji mabaya ya pesa. Hizo pesa ziwekwe baada ya kukomboa nchi hii, tutajua tunazifanyia hizo pesa zetu tutazifanyia kitu gani. Sasa ni wakati wa action. Lazima tuwasaidie watoto wa kiume. Watoto wa kiume wakitangulia mbele wanauawa, hawa hawana hofu wala woga. Lakini sisi tukiwa wengi pale wataogopa. Anamuona mama wa miaka 60 yuko uchi, anamfikiria mama yake nyumbani. Anamuona mama wa miaka 40 pale, anaona kama mke wake, anamuona binti pale, anamuona kama binti yake. Na pia itashawishi, hata watashawishika kingono, watashindwa wasimamishe bunduki ya juu au ya chini, zote zinasimama kwa wakati mmoja. Yenye nguvu ndio itafanya kazi. Huku yeye anahangaika nazo bunduki zake mbili, sisi tunakanyaga mwendo.